Tokea hapa Serena Hoteli kwenye uzinduzi ama kuelekea katika mtoko Pasaka, tumekutana pia na mama yetu hapa Christina Shusho ambaye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekaa mbele kabisa katika kulizungumzia hili na kuweza kuweka mikakati ambayo itaenda kufanyika pia kuelekea katika tukio lenyewe la mtoko wa Pasaka. Mangu heshima, umependeza.
Asante. Oh, thank you.
Nataka nifahamu kwanza, umekuwa ukifanya mtoko wa Pasaka, sasa imekuwa ni mara ya pili, mara inaendelea hii ni mwendelezo pia ya tatu pia.
Hii itakuwa ya tatu.
Nataka nifahamu mwaka huu pia umejipangaje na huko nyuma pia namna ulivyolifanya pia utofauti utakuwaje pia?
Utofauti ni mkubwa kwa mwaka huu kwa sababu kwanza utambue huu ni mwaka wa tatu.
Mic chini.
Jambo lolote ukiwa unaanza kwa mwaka wa kwanza linakuwa na ugumu. Kuna vitu vingine hujui, vingine inabidi ukutane navyo hapo hapo. Sasa tumefanya mwaka wa kwanza, tumetatua changamoto za mwaka wa kwanza, tumetatua changamoto za mwaka wa pili, tunafahamu nini tunachokitaka kwa mwaka huu wa tatu. Kwa mwaka huu itakuwa na ubora especially kwa kama nimekuwa nikisema the quality ya muziki and the performance, hivyo vitu vyote vinavyomfanya msanii aonekane kuwa bora.
Umetoka kutukutanisha, ilikuwa ni wiki mbili tu zilizopita. Mheshimiwa Rais pia alikuwepo pale na watu wengine wengi pia alikuwepo. Christina, umekuwa ni mwendelezo wa matukio yako mazito sana katika tasnia ya sanaa Tanzania. Pengine huu msukumo na hichi ambacho unafanya hivi pia inachangiwa na nini hasa?
I am a dreamer. Mimi ni mwota ndoto, ninakuwa na maono, so yanapokuwa yameiva, nakaa na timu yangu, naona mabosi zangu hawa, nakaa na timu yangu, wao sasa ndo wanapanga hili lifanyike wakati huu, lifanyike hivi na hivi, na kuna vitu ambavyo ni vya muendelezo. Unaona hili si kwamba tunaanza, linaendelezwa. So yale mengine yalikuwa ndio mapya yanakuja yanafanya hivyo. Yeah.
Mwaka juzi ulifanya Diamond alikuwepo, na this time pia nimeona Wasafi pia umeungana nao pia. Tutegemee nini hasa kutoka kwa Wasafi na Christina Shusho pia?
Kama ambavyo nimezungumza, mwaka huu ni tamasha la waimbaji wote, sio tena la Christina peke yake, ni la waimbaji wote, na Wasafi kama Wasafi wameshiriki kama media partner. Nafahamu kumekuwa na michanganyiko mingi, watu wengi wanapenda kuweka, oh, sijui yule anafanya sijui nini na nini na nini. Yaani ni media partner na muhusika kwenye media yake akisema sikio anakuwepo, na tunashukuru, inakuwa jambo la heri. Na tutarajie vingi tu, kwa sababu unaposhirikiana na mtu unapeana pia mawazo, hata yeye anachangia kwamba ili liwe bora, fanyeni hichi na fanyeni hichi, na sisi kama timu, yani mimi sifanyi kazi peke yangu, na hilo lifahamike, sifanyi kazi peke yangu, nina watu wenye akili sana, yani nina watu wenye maarifa na uzoefu. So wanakaa wanatengeneza mambo na yanaenda kama yanavyotakiwa kuwa kwa viwango.
Okay, sawa. Kufanya kazi na Diamond, Diamond mwenyewe ame appreciate sana kwa kufanya naye wewe. Mara nyingi sana amekuwa akizungumza hata hadharani anazungumza Christina ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana. Pengine urahisi wa kufanya naye kazi Diamond na Wasafi kwa ujumla na changamoto zake pia, kwa sababu ndio hivyo ukuta wengine wanasema bwana, mbona kama mimi imekaa entertainment sana upande wa pili na nini. Kwako wewe hasa kwenye hayo tunajibu vipi?
Ninavyomfahamu mimi, he is a great guy, mtu mwenye maono ambaye ameweka mlango wazi kwa mtu yeyote. Mtu ambaye anaweza akaona kwamba oh, he's this kind of a guy, ni kwa sababu hajawahi kuwa karibu yake, hajawahi kuleta wazo. Kwa sababu mtu akiwa na maono na mtu akiwa busy hataki bla bla. Usinielewa. Mimi nikienda nikikaa nao naleta wazo, naleta kazi. So napokelewa kama kazi and we stand on that area. Yani tunasimamia hilo kazi, kazi, kazi. And he is a very good guy na anajua kusimamia kitu anachokiamini.
Last time alisoma mpaka vifungu vya Biblia pia, ilikuwa moja ya kitu
Mwaka huu huenda akahubiri kabisa. Sio tu kusoma. Anaweza akahubiri kabisa.
Kuna mkono wako nyuma unaonekana huko hapo.
Mkono kiaje sasa?
Kifungu unampa wewe, unaomba kasome hiki.
No, lazima sasa kile ulicho nacho ndicho nachoweza kumpa mtu mwingine.
Yeah.
Mimi nilicho nacho neno la Mungu, naweza kushare tu na neno la Mungu, siwezi kusema nimwambie atukane. And mimi naamini katika kipindi chote ambacho tumefanya naye, ninyi wenyewe mnaweza mkaona kwamba kumekuwa na mabadiliko. Yule wa zamani sio huyu. Amekuwa anajua anahusika na vitu vya maana, vitu vya kijamii ambavyo watu wengi wanamwangalia. So this is a kind, anajicompose. He's the guy who can change.
Okay.
Okay, mama, watu wengi walitarajia kumwona Martha Mwaipaja leo hii. Hapa yupo. Kuna taarifa zipi mpaka kutokufika kwenye press kubwa kwenu waimbaji wa nyimbo za Injili?
Okay, kama ambavyo nimesema wakati tunafanya press, nilisema kwamba wengi tumeongea nao, lakini kumbuka hawa ni watumishi wakubwa wa Mungu. Wanakuwa na majukumu, wanakuwa na matukio, wanakuwa na shughuli zao, na hili limetokea katikati ya wiki. Kwa wote tumeongea nao, lakini wengine walikuwa na sababu za kutokuwepo kwa sababu hawapo.
Akiwepo Martha Mwaipaja. Tumeongea naye akasema kwa kweli ametingwa kwa sababu ya majukumu yake na ambayo tunaelewa. Leo sio siku ya tamasha, leo ilikuwa ni kureveal, sawa? Ni press tu. Huwezi kusema mtu asiende kwenye shughuli yake nyingine kwa sababu ya press. Kwa tumekubali kabisa na wametupa baraka zao zote kwamba wako pamoja na sisi na wengine wengi ambao tunaendelea kuzungumza nao. Kama ambavyo tumesema, tamasha hili ni la waimbaji wote wote, yani dini zote, madhehebu yote, yani wanaoimba muziki huu wote wanahusika na watakuwepo. Sio tu kwamba wanahusika, watakuwepo. Yeah.
Okay. Mama nakumbuka last time ulifanya interview ukazungumzia swala la collab na Harmonize. Ukasema kwamba kuna namna mlikuwa studio na nini, ukasema ukaombe kwanza. Vipi yale maombi mpaka leo Mungu hajajibu au vipi?
Bado niko kwenye maombi.
Mama, mi nataka nikurudishe kwa Martha Mwaipaja. Wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kumnenea pale ambapo kuliko kuwa kuna changamoto juu ya swala zima la familia, na ulisimama kama mwanamke, lakini pia ulisimama kama mwimbaji wa Injili kumtetea mwimbaji mwenzio. Hakuna mtu yoyote mwingine ambaye aliingilia hili swala.
Kutokea hapa Serena Hoteli kwenye uzinduzi ama kuelekea katika mtoko Pasaka, tumekutana pia na mama yetu hapa Christina Shusho ambaye amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekaa mbele kabisa katika kulizungumzia hili na kuweza kuweka mikakati ambayo itaenda kufanyika pia kuelekea katika tukio lenyewe la mtoko wa Pasaka. Mangu heshima, umependeza.
Asante. Oh, thank you.
Nataka nifahamu kwanza, umekuwa ukifanya mtoko wa Pasaka, sasa hivi imekuwa ni mara ya pili, mara inaendelea hii ni mwendelezo pia ya tatu pia.
Hii itakuwa ya tatu.
Nataka nifahamu mwaka huu pia umejipangaje na huko nyuma pia namna ulivyolifanya pia utofauti utakuwaje pia?
Utofauti ni mkubwa kwa mwaka huu kwa sababu kwanza utambue huu ni mwaka wa tatu.
Mic chini.
Jambo lolote ukiwa unaanza kwa mwaka wa kwanza linakuwa na ugumu. Kuna vitu vingine hujui, vingine inabidi ukutane navyo hapo hapo. Sasa tumefanya mwaka wa kwanza, tumetatua changamoto za mwaka wa kwanza, tumetatua changamoto za mwaka wa pili, tunafahamu nini tunachokitaka kwa mwaka huu wa tatu. Kwa mwaka huu itakuwa na ubora especially kwa kama nimekuwa nikisema the quality ya muziki and the performance, hivyo vitu vyote vinavyomfanya msanii aonekane kuwa bora.
Umetoka kutukutanisha, ilikuwa ni wiki mbili tu zilizopita. Mheshimiwa Rais pia alikuwepo pale na watu wengine wengi pia alikuwepo. Christina, umekuwa ni mwendelezo wa matukio yako mazito sana katika tasnia ya sanaa Tanzania. Pengine huu msukumo na hichi ambacho unafanya hivi pia inachangiwa na nini hasa?
I am a dreamer. Mimi ni mwota ndoto, ninakuwa na maono, so yanapokuwa yameiva, nakaa na timu yangu, naona mabosi zangu hawa, nakaa na timu yangu, wao sasa ndo wanapanga hili lifanyike wakati huu, lifanyike hivi na hivi, na kuna vitu ambavyo ni vya muendelezo. Unaona hili si kwamba tunaanza, linaendelezwa. So yale mengine yalikuwa ndio mapya yanakuja yanafanya hivyo. Yeah.
Mwaka juzi ulifanya Diamond alikuwepo, na this time pia nimeona Wasafi pia umeungana nao pia. Tutegemee nini hasa kutoka kwa Wasafi na Christina Shusho pia?
Kama ambavyo nimezungumza, mwaka huu ni tamasha la waimbaji wote, sio tena la Christina peke yake, ni la waimbaji wote, na Wasafi kama Wasafi wameshiriki kama media partner. Nafahamu kumekuwa na michanganyiko mingi, watu wengi wanapenda kuweka oh, sijui yule anafanya sijui nini na nini na nini. Yaani ni media partner na muhusika kwenye media yake akisema sikio anakuwepo, na tunashukuru, inakuwa jambo la heri na tutarajie vingi tu, kwa sababu unaposhirikiana na mtu unapeana pia mawazo, hata yeye anachangia kwamba ili liwe bora, fanyeni hichi na fanyeni hichi, na sisi kama timu, yani mimi sifanyi kazi peke yangu, na hilo lifahamike, sifanyi kazi peke yangu, nina watu wenye akili sana, yani nina watu wenye maarifa na uzoefu, so wanakaa wanatengeneza mambo na yanaenda kama yanavyotakiwa kuwa kwa viwango.
Okay, sawa. Kufanya kazi na Diamond, Diamond mwenyewe ame appreciate sana kwa kufanya naye wewe, mara nyingi sana amekuwa akizungumza hata hadharani, anazungumza Christina ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri sana. Pengine urahisi wa kufanya naye kazi Diamond na Wasafi kwa ujumla na changamoto zake pia, kwa sababu ndio hivyo ukuta wengine wanasema bwana, mbona kama media imekaa entertainment sana upande wa pili na nini. Kwako wewe hasa kwenye hayo tunajibu vipi?
Ninavyomfahamu mimi, he is a great guy, mtu mwenye maono ambaye ameweka mlango wazi kwa mtu yeyote, mtu ambaye anaweza akaona kwamba oh, he's this kind of a guy, ni kwa sababu hajawahi kuwa karibu yake, hajawahi kuleta wazo, kwa sababu mtu akiwa na maono na mtu akiwa busy hataki bla bla. Usinielewa, mimi nikienda nikikaa nao naleta wazo, naleta kazi, so napokelewa kama kazi and we stand on that area, yani tunasimamia hilo kazi, kazi, kazi. And he is a very A very good guy na anajua kusimamia kitu anachokiamini.
Last time alisoma mpaka vifungu vya Biblia pia, ilikuwa moja ya kitu.
Mwaka huu huenda akahubiri kabisa, sio tu kusoma. Anaweza akahubiri kabisa.
Kuna mkono wako nyuma unaonekana huko hapo.
Mkono kiaje sasa?
Kifungu unampa wewe, unaona kasome hiki.
No, lazima sasa kile ulicho nacho ndicho nachoweza kumpa mtu mwingine.
Yeah.
Mimi nilicho nacho neno la Mungu, naweza kushare tu na neno la Mungu, siwezi kusema nimwambie atukane. And mimi naamini katika kipindi chote ambacho tumefanya naye, ninyi wenyewe mnaweza mkaona kwamba kumekuwa na mabadiliko. Yule wa zamani sio huyu. Amekuwa anajua anahusika na vitu vya maana, vitu vya kijamii ambavyo watu wengi wanamwangalia. So this is a kind anajicompose. He's the guy who can change.
Okay.
Okay, mama, watu wengi walitarajia kumuona Martha Mwaipaja leo hii. Hapa yupo. Kuna taarifa zipi mpaka kutokufika kwenye press hii kubwa kwenu waimbaji wa nyimbo za Injili?
Okay, kama ambavyo nimesema wakati tunafanya press, nilisema kwamba wengi tumeongea nao, lakini kumbuka hawa ni watumishi wakubwa wa Mungu. Wanakuwa na majukumu, wanakuwa na matukio, wanakuwa na shughuli zao, na hili limetokea katikati ya wiki. Kwa wote tumeongea nao, lakini wengine walikuwa na sababu za kutokuwepo kwa sababu hawapo. Akiwepo Martha Mwaipaja. Tumeongea naye akasema kwa kweli ametingwa kwa sababu ya majukumu yake na ambayo tunaelewa. Leo sio siku ya tamasha, leo ilikuwa ni kureveal, sawa? Ni press tu. Huwezi kusema mtu asiende kwenye shughuli yake nyingine kwa sababu ya press. Kwa tumekubali kabisa na wametupa baraka zao zote kwamba wako pamoja na sisi na wengine wengi ambao tunaendelea kuzungumza nao. Kama ambavyo tumesema, tamasha hili ni la waimbaji wote, wote, yani dini zote, madhehebu yote, yani wanaoimba muziki huu wote wanahusika na watakuwepo. Sio tu kwamba wanahusika, watakuwepo. Yeah.
Okay, mama nakumbuka last time ulifanya interview ukazungumzia swala la collab na Harmonize. Ukasema kwamba kuna namna mlikuwa studio na nini, ukasema ukaombe kwanza. Vipi yale maombi mpaka leo Mungu hajajibu?
Bado niko kwenye maombi.
Mama, mi nataka nikurudishe kwa Martha Mwaipaja. Wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kumnenea pale ambapo kuliko kuwa kuna changamoto juu ya swala zima la familia, na ulisimama kama mwanamke, lakini pia ulisimama kama mwimbaji wa Injili kumtetea mwimbaji mwenzio. Hakuna mtu yoyote mwingine ambaye aliingilia hili swala.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.